Mtizame Ummu Iyasi alipohusiwa na mama yake siku ya harusi yake. Aliambiwa, mwanangu, unaolewa na huyu mtu, humtambui, humjui tabia zake, basi nakuhusia, chukua hii wasia, huu wasia utakufaa. Kuni lahu amatan yakun laki abdan, nenda kaishi naye kama mtumwa wa kike, atakuwa yeye kama mtumwa wa kiume kwako wewe. Nyote mtakuwa kila mmoja mtumwa wa mwenzake. Anachoambiwa na mwenzake yuko chini ya taa yake. Usiende ukajiona wewe bora kuliko yeye. Nenda kawe kama mtumwa, naye atakuwa kama mtumwa kwako. Kisha tambua ya kwamba haya mambo 10 ni muhimu kwako, yachukue. Ishabihi bilqanaati wa husni sam'i wa taa, kakae na mumeo kwa kukinai na msikilize na umtii kwa kila analokuambia, maadamu halimkosei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna fil qanaati rahatu qalb wa fi husni sam'i wa ta'ati mardatu lirrabb, kwani ukikinai katika ulimwengu huu nafsi yako itatulia, na ukimtii mumeo utamridhisha Mola wako. Jambo la tatu na la nne, taahadi, tizama vizuri maudhia aini, mahali anapopeleka macho yake akatizama. Watafaqadi maudhia anfi, na tizama vizuri pua yake mahala inapoingia na kunusa, inanusa kitu gani? Fala taqau ainuhu minki ala qabih, asije mumeo akakuona katika mandhari mabaya wala katika lolote lenye kuchukiza. Wala yashumanna minki illa atyaba rih, wala asishumu kutoka kwako isipokuwa harufu njema. Mama zetu, mnasikia huu wasia? Mama anamwambia mabinti yake, mumeo asinuse harufu ila nzuri, na asitizame ila mandhari mazuri kwako wewe. Kila mara uwe umejiandaa wakati unapojua sasa hivi niko na mume wangu. Lakini hawa wake zetu huwa wanajiandaa wakienda harusini, wakienda katika shughuli, akirudi nyumbani tu yale mapambo na marembo yote yanavuliwa, alafu ndo anaenda kulala na mumewe. Madhahabu, mapete, tena anamwambia nisaidie, vuta huko, anavuta huko, anatoa kila kitu. Mapoda yote yanafutwa futwa, joto Bukhari, anafuta malipstick yote, maudi, anakwenda kukoga, anakaa pale, anavaa tambara lake la kawaida, ndo yuko na mumewe. Mchana anashindia dira ambayo dira ile ni duni thaman, pengine kakandia na maandazi hilo hilo, mchana kutwa anapikia hilo hilo, na hilo hilo ndilo analompokea mumewe anapotoka katika shughuli zake. Tizama, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya uchafu. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya mandhari machafu katika mazingira ya nyumbani, mpaka nyoyo zinakuwa zina shiba, na moyo ukishakataa kupenda tena huwezi kulazimishwa. Mshairi mmoja anasema, innal quluba idha tanafara wudduha mithlu zujaj kisruha la yush'ab la yujbar. Nyoyo hizi zinapokataa tena kupenda, kwa sababu wewe utakuwa mwenzako unamkimbilia, yeye anakukimbia kwa uchafu wako. Mwenzako wewe unamfuata, yeye anatafuta njia ya kukukwepa, kwa sababu mazingira yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo moyo unakuwa kama mfano wa kioo, kikivunjika hakiwezi tena kuungwa. Ndio pale unasema ndoa hii imekuwa ndoana, haiwezekani tena mimi kuishi na huyu. Sasa angalia vizuri mandhari yake na angalia vizuri pua yake. La yashumanna minki illa atyabari, asivute asinuse nyumbani isipokuwa harufu njema ya udi na yasmini na vilua na aina zote za manukato ziwe wewe unatafuta ajili ya kumhudumia mumeo nyumbani. Leo utasikia harufu ya udi tu kukiwa na harusi, siku nyingine zote husikii chochote, kunanuka nyumbani badala ya kunukia. Utamwona mkeo anang'ara siku ile ambayo kuna nyumbani hapo anapokea mahari na yeye ndo anakwenda. Hata njiani mnapokutana kwa bahati mbaya unauliza huyu mke wa nani? Kumbe wako. Hukuzoea mandhari haya kule nyumbani. Mmezoea kumuonea na makanga yake mawili basi. Na Na ujue kuchagua nguo za kumridhisha mumeo. Na wewe mume pia ukivaliwa nguo nzuri na kutengezewa mandhari mazuri na nyumba ikiwa inanukia, onyesha furaha yako na athari kwamba leo kuna mabadiliko, na angalau kila unapokuja unakuja na zawadi kwa kitendo kile. Mmoja aliulizwa na mkewe, mkewe amejipamba vizuri, amevaa nguo nzuri, anamuuliza kaifa ana abdu, niko vipi mimi? Kaifa tarani, unanionaje? Mume akasema kalqirdi fawqa shajarati, na kuona kama kima juu ya mti. Hiyo nguo utafikiri imetundikwa, kumbe imevaliwa na mtu. Hebu fikiria we mwanamume wewe, tena atavaa nguo nzuri huyu mbele yako. Na mambo mengine tunaharibu wenyewe, lakini 95% wake zetu haya hawana shughuli nayo wala hawana mapambo nayo. Bibi Aisha alikuwa ana jina lake anaitwa na Bwana Mtume ya Aisha, alikuwa anamkata jina kwa maana kwamba ile kudhihirisha upendo kati yake, ile jina analikata ya Aisha kwa sababu ya kumpenda. Sisi tunaitana vipi? Mumeo na mwe, we maloni njoo, tuka we Zoba njoo, Zoba ndo nani? Majina haya yote ya kuchukizana. Bali mtu utaishi hapa ulimwenguni unatamani kuitishwe au kupigwe firimbi. Bwana, kila mtu alikuwa amechoka na mkewe amrudishe. Yuko bwana mmoja anasema, wallahi kungenadiwa kila mtu arudishe mkewe, mimi ningekuwa wa mwanzo. Kiasi gani alikuwa amechoka kuishi na mwanamke huyo. Ndio maana bwana mmoja alikuwa anasoma Qur'ani siku moja, akaona kauli yake Mwenyezi Mungu, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Anaambiwa siku ya kiyama, ingieni peponi nyie na wake zenu, kwa sababu mshahara huu mnapewa na Allah kwa yale mlokuwa mkiyafanya huko duniani. Sasa kwa bahati mbaya huyu bwana alikuwa na mke mkorofi. Sasa leo anaambiwa hata peponi ataingia na mkewe. Anamwambia ya Rabbi la tafal, ya Rabbi la tafal, e Mungu nihurumie, usije ukafanya hivyo. Hapa duniani ananitesa hivi, je huko peponi itakuwaje? Ya Rab, nakuomba usifanye. Yule mkewe anasikia, nini unasemaje huko? Akaambia Mungu anasema eti peponi utakwenda nami, vituko vyako hivyo siwezi kuvumilia tena. Maanake subra ina mipaka yake. Ajibtu limisrin tahdumu alhaqa laysa ahluhu watafkharu bisinnauri waihaki ya misru idha irtafa'a alusfuru wankhafada an-nasru salamun ala ad-dunya salamun ala alwara idha irtafa'a al-usfuru wankhafada an-nasru. Anasema sabarna ila an malla min sabrina as-sabru faqulna ghadan au ba'dahu yanjali al-amru fakana ghadan umra walau shudda habluhu lantawa min hadha al-ghadi ad-dahru faqulna asa an yudrika al-haqqa ahluhu fakana asa milla wama ta'muha murru. Subra hiyo ina mipaka yake. Subra ikiwa haiwezekani tena ndo. Lakini watu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hupokea haya bisabrin jamil, kwa subra njema. Ndugu zangu, matatizo ndani ya nyumba yapo na hayatomwa, na sote tulikuwa hapa kuanzia mimi mzungumzaji mpaka wasikilizaji tuna matatizo katika nyumba zetu. Imamu mmoja alisalisha msikitini kwake akauliza, jamani, ni nani katika wasalihina hana matatizo na mkewe? Kila alokuwa hana matatizo na mkewe aseme, alokuwa na matatizo na mkewe anyanyuke. Ukanyanyuka msikiti mzima kuonyesha kila mmoja ana ya kwake, yanapishana tu, huyu ana 10, huyu ana 20, huyu ana 100, huyu ana 1000. Mmoja hakusimama, kakaa kitako, wakamuhusudu, wewe una mke una huraini, wewe huudhiwi? Akamwambia imamu, mie ningekuwa wa mwanzo kunyanyuka, lakini mke wangu alinipiga mpaka mguu akanivunja, hata kusimama siwezi. Kumbe yule hajasimama kwa sababu haudhiwi, hawezi kwa kipigo cha mkewe. Kuna wanawake wengine wanakunja ngumi, tafikiri wako kwenye ringi, wanawapiga waume zao. Na ndio maana mwanamume hathubutu kusema kitu, na anaambiwa niache uone. Kama we mwanamume kweli, niache na mimi nitakuacha mimi, sio wewe. Na siku ikiwa kweli anamwambia talaka nishaiandika, tia saini tu hapo, mimi nende kwetu. Hawa wanawake hawa hawajaisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ikiwa Bibi Aisha alikuwa anaishi hivi na Mtume, mfano ule tunaonyeshwa sisi, Siku nyingine anajua Mtume mazingira ya nyumbani yanamchosha mwanamke, anamtoa nyumbani, anampeleka nje. Akasema Bibi Aisha, kunna maa rasulillahi fi baadhi asfari, tulikuwa na Mtume katika baadhi ya safari zake. Faqala lilqaum, akawaambia watu, taqaddamu taqaddamu, sogeeni mbele sogeeni mbele. Kisha akaniita, ya Aisha, atusabiqini, taala litusabiqini, njoo ushindane nami. Aisha akaja sema, wa kuntu yaumaha khafifa aljismi lam ahmilu laham, siku hiyo nilikuwa mwembamba, sina nyama nyama, sijanenepa bado, mdogo mdogo ninaweza kukimbia. Sema fasabaktuhu fasabaktuhu, nikashindana naye Mtume mbio nikamshinda. Anasema tukaishi mpaka nikawa nimesahau. Ikaja wakati nimeshanenepa, nyama zimejaa mwilini mwangu. Akaniita tena Mtume siku hiyo tunasafiri, akamwambia watu taqaddamu taqaddamu. Akaniambia, je, utashindana nami? Nikamwambia naam. Asema fasabaktuhu fasabaqani, nikashindana naye akanishinda bwana Mtume. Aliponishinda akacheka sana. Faqala li ya Aishatu hadhihi bitilka, hii leo nimekushinda, nalipiza ile ulionishinda siku zile. Mtume alishuka chini ya akili ya Aisha wakati yeye amemzidi biasharati sinin, kwa sababu anajua mke mdogo na mke ambaye katika mandhari haya anatakiwa naye kupelekewa katika mambo yanayolingana na mazingira yake. Wewe ambaye hutaki hata kumwiga Mtume, basi mwige Abu Jahal, mwige Abu Lahab, mwige Umayya ibn Khalaf. Angalau mke wako mtoe nje ya nyumba katika mandhari ya kupendeza, apate kubadilisha mazingira ya nje nje, kama alivyokuwa Mtume akibadilisha mazingira ya pale, kwani kuta nne zinachosha nazo ndani. Kisha anapokwenda kule anamuonyesha mambo mapya. Anasema siku hiyo tunakunywa, Bibi Aisha anakunywa kupitia chombo, kisha anampa mumewe, mumewe anashare chombo kile kile na anashare, bali anashare mahala alipoweka mdomo Bibi Aisha. Mtume anazungusha glasi, anaweka wake pale pale alipoweka mkewe. Mimi na wewe tunafanya hivyo? Na mke wangu mwenyewe apigi mswaki wiki nzima. Mtume anaweka, anaonyesha upendo. Na siku alipokuwa Bibi Aisha yuko katika ada zake, anasema alikuwa Mtume anakaa na mimi, analala baina ya analala fi hijri, bwana Mtume yuko pamoja, anadhihirisha kwamba hata ukiwa katika ada yako wewe sio mtu wa kukimbiwa. Kwani Mayahudi walikuwa mtu akiwa katika ada yake huko anajengewa kibanda huko, la yuakiluna, hawali naye pamoja wala hawalali mpaka atakapotahirika ndo arudi katika mazingira ya kawaida. Bwana Mtume analala naye na anacheza naye, isipokuwa maingiliano yale ya tendo la ndoa hayapatikani kwa sababu yuko katika ada yake. Hivi anadhihirisha upendo. Ni ruhusa wewe kudhihirisha upendo kwa mkeo au mumeo ukiwa wewe ni mwanamke. Haya yote ni kwa sababu Mtume kaja hapa kutufunza sisi ustaarabu, kutufunza sisi vipi tuishi na wake zetu majumbani. Ummu Iyas anaambiwa na mamake, tafaqadi waqta taami, chunga sana wakati wa chakula kwa mumeo, asije hapo anaingia lunch time, we umepika umechelewa saa 10 ndo unapika. Ulikuwa wapi? Alikuwa na mashoga zangu hapa, nachagua nguo hii imetoka Dubai, hii imetoka wapi? Hata umesahau mambo ya chakula cha mumeo. Iwe anajua akitoka msikitini, akitoka wapi, chakula chake wakati fulani, anajua sasa hivi chakula tayari. Kisha akifika unamuuliza hali ya huko vipi, na wewe mume huko usikae siku nzima bila ya kumuuliza mkeo, nyumbani vipi, watoto vipi, hali yako mpenzi wangu vipi. Angalia hawa watu lugha hizi hawazitumii kwa wake zao, lakini ukimwona pembeni na simu yake na hawara yake, la haula wala quwwata illa billah, utasikia kalamun maasul, maneno matamu yaliyotiwa asali. Hayo mkewe ni mwiko kuyasikia. Yuko na hawara, I can't live without you. Mie siwezi kuishi bila ya wewe. Mimi sili kwa sababu yako. Na ukienda kwao utaona matonge makubwa anapiga. Mie silali mie. Ukifika utaambiwa hajaamka bado.
Muongo mkubwa huyu, na wanawake wanadanganywa. Lakini kwa mkewe lugha chafu, lugha fadhu, lugha katili ndizo anazozitumia. Tutumie lugha hizi za kutengeza mazingira, uone kalima, mabadiliko machache. Waingereza wanasema a little change can change a lot. Ile mabadiliko madogo hubadilisha sana, kitu kidogo tu. Leo kaangalie wewe nyumbani kwako, kama nyumba yako imeharibika, hebu ukitoka hapa peleka zawadi yoyote utakayoipata, mwambie mke wangu nimekuletea zawadi. Au ukiingia mbusu mkeo katika kipaji chake cha uso kuonyesha upendo. Au ukifika mshike mkono wako bihubbin wa hanan, lamsatu hub, uonyeshe kwamba mimi bila ya wewe maisha haya hayajapata utulivu aslan. Haya tunayawapa akina nani kama si wake zetu? Tunajifunza kutoka kwa nani kama si mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Bali mtume alikuwa hataki hata mkewe atajwe kwa ubaya, hata kama anatajwa na mke mwenzake. Siku hiyo anatajwa bibi ya Khadija. Bi Aisha anasema bado namtaja tu Khadija, alikuwa ni kizere, midomo yake imekauka, mimi mtoto mdogo sasa hivi nafasi ya Khadija iko wapi? Mtume akamwambia nisikusikie tena unamtaja Khadija kwa hivyo. Laqad amanat bi yawma kafara an-nas, yeye aliniamini mwanzo siku watu wamekataa kuniamini. Wa atatni ma laha yawma haramani an-nas, amenipa hela zake siku watu wameninyima hela zao. Wa a'tani Allahu minha aulada, Mungu amenipa watoto kutoka kwake. Fa wallahi ma a'tani khairan minha, Mungu hajanipa bora kama Khadija. Anamtetea kwa maneno. Huu tabaan ni wivu. Wivu wanawake unawapelekea kusema maneno makali zaidi ya hayo. Lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha vipi uwe na msimamo wewe kwa wake zako ambao ni watu muhimu sana katika ulimwengu. Leo furaha yote ya mtu ni kwa sababu amefurahi nyumbani kwake. Anasema as-saidu huwa man saida fi baitihi walau arada jami'u nnasi an yashquhu, washaqiyu huwa man shaqiya fi baitihi walau arada jami'u nnasi an yus'iduhu. Mtu mwenye furaha ni yule aliyofurahi nyumbani kwake. Hata ulimwengu mzima ukitaka kumkasirisha hauwezi, kwa sababu tayari furaha ameipata kwa mkewe. Na mwenye jekejeke na huzuni ni yule aliyeanza huzunika nyumbani kwake. Ulimwengu mzima ukitaka kumfurahisha hautoweza, kwa sababu tayari kule kuna mambo yametokea. Mwisho namaliza kusema ala ruusi nisa jannatun wa nar, juu ya vichwa vya wanawake kuna moto na wakati huo huo kuna pepo. Atakayepata pepo huyo amestarehe, na atakayepata moto tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amtoe motoni humo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum.